Asante. Naitwa Ambokile Mwaitenda, ni mjumbe wa kamati kuu taifa Chadema na pia ni mshauri wa mambo ya fedha, uchumi na bajeti wa Chadema Taifa. Kwa mwandishi, nashukuru. Nataka nikusikilize, unataka kunihoji kitu gani? Karibu sana.
Tunajua sasa hivi watu wengi wanajiandaa na uchaguzi mkuu Tanzania. Nyinyi kama Chadema, ukiwa kama kiongozi wa Chadema pia kwa nafasi ambayo uko nayo umesema hapo, mmejipangaje kwa uchaguzi wa urais?
Ndugu mwandishi, sisi kama taasisi, kama chama, kwanza mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika mwezi Novemba, na kwa mujibu nilivyoona tangazo la waziri wa TAMISEMI amesema itafanyika tarehe 27 Novemba. Kwa hiyo tuna chaguzi mbili kubwa hizi za serikali za mitaa ambapo kama chama tumejipanga, tunawapeleka wagombea kwa kila nafasi. Lakini pia mwakani tutakuwa na uchaguzi mkubwa ule ambao ni wa rais, wa bunge na madiwani. Hasa kwenye swala la kujipanga ni kwamba kwenye chaguzi yote lazima uhakikishe kwamba vitu vitatu viwepo. Uwe na ajenda au uwe na sera. Unataka kwenda kufanya nini? La pili, lazima uwe na wagombea ambao wanaweza kuanza kufanya hiyo kazi au kwenda kufanya hiyo ambacho unataka kikafanyike. La mwisho labda ni resources, rasilimali. Unataka muwe na rasilimali gani? Kwa hiyo sisi kama Chadema, kwa mfano ulioniuliza kuhusu serikali za mitaa, tumefanya operation kwa zaidi ya miezi minne iliyopita kwenye kanda nne. Tumefanya kanda ya Ziwa, kanda ya Serengeti, tumefanya kanda ya Magharibi kule, na sasa katika kila tulikopita tumeweka kazi kama timu ambayo wanatakiwa wahakikishe kwamba wagombea wa kila nafasi kuanzia serikali za mitaa kwa mwaka huu na mwakani, wale ambao watagombea udiwani, ubunge na urais. Sasa wagombea nao tayari, na tunapambana saizi ni kuunganisha nguvu sasa kwamba kwenye uchaguzi wenyewe tunavyokwenda, je, sera zetu wanaenda kufanyaje? Kwa hiyo tunafanya training, mafunzo ya yale wagombea. Yaani wagombea chama chetu kama Chadema, sera zetu ni hizi na hizi na hizi, kuanzia huku chini mpaka juu. Lakini pia umeniuliza swala la kwamba mgombea urais na nini. Kwa swala la mgombea urais ni kwamba kwa mujibu kwa taarifa mpaka leo taarifa nadhani kwamba ni mgombea mmoja tu ambaye ameweka tangazo lake kugombea urais ambaye ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Ameandika kwa katibu mkuu kugombea urais. Kwa na mimi binafsi kama mwanachama namsupport kwa sababu amejitokeza anagombea, na msapoti asilimia zote 100 ili agombee urais wa nchi hii.
Sasa na nyinyi kama Chadema mnamwamini mgombea huyo na pia sifa gani ambazo mnahisi anaweza akashinda urais?
Asante ndugu mwandishi. Unapotaka kuwa kiongozi wa watu, kwanza kabisa unatakiwa ukubalike na ile jamii. Hauwezi kuwaongoza wale ambao hawakukubali. Kwa la kwanza, mimi binafsi ni mtaalamu mambo ya uchumi na research ni utafiti. Ninafanya research uchumi, bajeti, fedha, ni mtaalamu wa mambo. Kwa hiyo kwenye utafiti wangu nimefanya kwa miezi iliyopita, nimefanya utafiti nikakuta kwamba Mheshimiwa Lissu Watanzania wengi wanamkubali. Mimi mwenyewe nania of course, mimi mwenyewe nania kugombea urais kwa sababu mwanachama. Naruhusiwa kugombea urais. Nania kugombea ndani ya chama, naweza kuchukua fomu. Lakini nimekuta Mheshimiwa Lissu amechukua fomu ya kugombea urais, nikasema mimi kama mwanachama wa Chadema, mimi kama mjumbe wa kamati kuu Chadema, nikaona baadaye mimi kuchukua fomu ya kugombea urais, mimi kama mimi ni msapoti mheshimiwa kwa sababu kama nilivyosema, la kwanza Watanzania wengi wanamkubali. La pili, ajenda tunaona nchi hii inahitaji overhaul, inatakiwa ifumuliwe na mifumo mingi. Shida yetu tulionazo ni sheria, katiba na maisha ya Watanzania, ndio tatizo tulionalo. Hasa Mheshimiwa Lissu yeye ni mtaalamu wa mambo ya sheria, mimi ni mtaalamu wa fedha na uchumi, Lissu ni mtaalamu wa sheria. Tukishafumua katiba, tukifumua sheria, Ina maana kwamba mheshimiwa atatusaidia huko tunataka kwenda, kwa sababu shida kubwa haki za Watanzania ziko kwenye sheria. Leo ndugu mwandishi, unaweza ukakamatwa hapa ukaweka kizuizini, ukapigwa, ukauawa. Sheria hazisemi kwamba wewe ukikamatwa na polisi wanakupigia, wanakuua, wanafanyaje? Hamna. Tuna background kubwa sana. Kuna watu ambao wanakaa vituo vya polisi mpaka siku 30 kama yule Bwana Kombo wa Tanga. Lakini huna uwezo wa kwenda kulalamika pole. Jana au leo nimesikia kuna mama mmoja yeye na mtoto wake amewekwa jela kwa sababu mume wake ni mhalifu, ila wamemkamata mama na mtoto wake wa miezi 8 yuko polisi. Hasa mheshimiwa Lissu ni mtaalamu ambaye sheria, tufanye revamp, yani turekebishe sheria kwanza na katiba. Tukifuata sheria na katiba, baadaye mwandishi, si wengine ambao ni wataalamu wa mambo ya fedha, uchumi, nadhani tunaweza tukasaidia nchi hii zaidi. Hizo ndio sababu zangu kubwa za kumsapoti Mheshimiwa Lissu.
Lakini tunaona ndugu kiongozi, hivi karibuni Chama cha Mapinduzi kimemchangia Tundu Lissu milioni 5.3 kama sijakosea, kwa ajili ya kurekebisha gari yake. Wewe kama mwanachama pia wa Chadema, lakini pia una nafasi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Chadema, wewe unazungumziaje swala hili?
Ndugu mwandishi, nashukuru swali lako ni zuri. Mheshimiwa Lissu, tukumbuke historia yake. Alipigwa risasi akiwa bungeni Dodoma. Hasa wakati anaenda kutibiwa, kwanza hata kuchangiwa ilianzia mbali sana. Alichangiwa na wabunge wote, bunge zima, ambapo wale wabunge CCM kwanza ni wengi kuliko hata wa Chadema. Alichangia. La pili, aliyekodisha ndege ya kumpeleka Nairobi kutibiwa Mheshimiwa Tuki ni marehemu sasa, ni Mzanzibari. Alikuwa ndege, yeye alikuwa na aviation company, akapeleka, ni Mzanzibari na CCM. Lakini la tatu, Mheshimiwa Lissu anagombea urais wa Tanzania, hagombei urais wa Chadema. Kwa hiyo mimi kwanza ni washukuru wana CCM ambao wamemchangia Mheshimiwa Lissu milioni 5,300,000. Niwapongeze kwamba wametambua uwezo wa Mheshimiwa kuwa rais ajaye wa nchi hii. Lakini pia naomba pia makundi mengine, kwa sababu ukiwa kiongozi wa nchi hata ambao hawakupigii kura unakuwa kiongozi wao. Kwa hiyo mimi mhandisi na support na wapongeza, kwa sababu atapokuwa rais, hatakuwa rais wa Chadema, hatakuwa rais wa watu fulani, atakuwa wa nchi nzima. Kwa hiyo mimi nawasupport waliomchangia Mheshimiwa Lissu na niwapongeze na huo moyo. Si wa Tanzania tunachangia misiba, kila sherehe, harusi, haijalishi kwamba wewe ni CCM wewe Chadema. Kwa hiyo niwapongeze na niwashukuru kwamba walifanya kitu chema sana. Asante.
Sasa so far kuna jambo lolote unatamani kuwashirikisha Watanzania nje ya maswali nilikuuliza? Karibu.
Sana sana ndugu wa Tanzania ni kwamba hii ni nchi yetu wote. Tusibaguane kwa misingi ya vyama, misingi ya misimamo, tujenge nchi yote pamoja, twende pamoja. Kuna matukio mengi ambayo yanatokea ambayo ni ya kijinga na ya kipumbavu. Kwa mfano, juzi tulikuwa kule Mbeya kwenye mkutano wa vijana, tumepigwa, tumeumizwa na jeshi la polisi. Lakini jeshi la polisi ni watoto wetu, yani ni majirani zetu, misiba si sherehe, tuko nao kila siku. Unapokuja kupigwa au anataka kuue kesho ni Mtanzania bado. Kwa hiyo tujenge Tanzania yetu pamoja, tusianze kubaguana kwa misingi ya chama, si nini, kuuana bila sababu, kuumizana bila sababu. Nadhani huo ndio ujumbe wangu mkubwa. Kikubwa pia la mwisho, tuende Watanzania tukajiandikishe. Tunachagua serikali ya mitaa unaokuja tukajiandikishe, waziri mkuu unaokuja tukajiandikishe, ili tuchague viongozi imara ambao watatusaidia. Shida kubwa ya Watanzania, sisi Watanzania tuna rasilimali nyingi sana, ila hatuna uongozi. Shida kubwa, hatuna wale viongozi ambao wakasema rasilimali tukaenda pamoja kama Watanzania tukafanikisha malengo ya wananchi wote kama Watanzania. Asante.
Sawa, nikushukuru sana kwa.